Uko tayari niseme? Kuna watu wanasema wanateseka, si ndio? Hao ndo nataka niseme na wewe kwa lugha nyingine, kwa kitu ambacho you have never heard, you have never, haujawahi kusikia na haujawahi kuona. Watu wengi wanasema wanateseka, wanaumia, wanaumizwa na nguvu za giza, wanateseka na mapepo, majini, sijui nini. Ni kwa sababu ya kitu kingine, na hicho kitu ni vitu vitatu. Sema vitatu. Jambo la kwanza linaloweza kumtesa mtu ukateseka mpaka kufa kwako ni wito. Sema tena. Wamenisikia kweli? Ngoja leo niongelee nikiwa huko. Yule mtu akagoma, alikuwa ni Muislamu, akagoma akasema mimi siwezi kufanya hiyo kazi. Kwanza mimi ni Muislamu. Kumbuka anaongea na nani? Anaongea na Bwana Yesu, sio nani? Sio shetani. Akagoma, akamwambia siwezi fanya hiyo kazi. Uko hapa? Akaenda kule panaitwa Liwale, alikuwa ameandaa mkutano mkubwa sana wa kina mama. Si ndio ninyi mnataka zile semina za batiki? Nitawaletea siku moja hapa hizo semina.
Amina.
Nilijua tu unavyopenda batiki, unajifunza na utengeneze. Wengine mmejifunza hata sabuni hapa hamjatengeneza. Uliharibu tu hela. Shindwa na ulegee. Anasema alipofika kwenye ule ukumbi alikutana na watu watatu. Mtu aliyekuwa anakusanya maelfu na maelfu, anakutana na watu watatu. Watu wamegoma kuja kwenye nini? Kwenye semina. Yeye akajua watu wamegoma, kumbe Mungu mwenyewe alizuia. Akawa anasema ndani ya mwaka mmoja anateseka. Akahangaika kwa waganga ili watibu hilo tatizo la koo, ikashindikana. Katika hali ya kawaida hao watu walikuwa na mtibu wakiwa wanajua amerogwa. Are you here? Unasikia? Uko hapa? Walijua amerogwa, kumbe hajarogwa. Kinachomtesa ni kukataa nini? Wito. Kama unasikia unapiga hata makofi. Kuna watu wengine hamteseki hapa, ni kwa sababu mmekataa wito wa nini? Wa kimungu. Mungu amekuita katika hali fulani, umekataa, umegoma, nabaki tu unazunguka, natafuta kuolewa kila siku. Wewe unajua ni ndoa inakusumbua, kumbe ni nini? Wito. Mimi naongea na wewe. Unasikia unayekunywa maji? Wewe kunywa tu maji, ila neno utaingia utalisindikizia na maji. Wito unakuua. Mwenye wito hawezi kufa haraka, ila atateseka mpaka anafanyaje? Wengi sana wanateseka wakiwa wanajua wamerogwa, kumbe hujarogwa popote. Ni kitu kimoja tu, wewe umekutana na pigo la Yona. Yona aligoma kwenda wapi? Ninawi. Akageuka kwenda wapi? Tarshishi. Mpaka watu wakamchukua Yona wakamwambia tumechoka, baada ya wewe kuingia tu kwenye hii meli matatizo yakatupata. Hapo watu hawataki kusikia kwamba wewe unaweza kuwatesa watu wengine, na hutaki kusikia. Baada ya wewe kuolewa kwenye ile ndoa matatizo yakaanza. Kuna watu wengine mlipozaa mtoto mwenye wito, kuna tatizo likaanza. Mnambeba mnampeleka kwa waganga, mtoto ana wito wa kimungu, mpaka sura yako inabadilika. Ilikuwa nzuri, sasa imekuwa mbaya. Maana waganga hawabakizagi sura nzuri. Si unabadilishwa sura. Mganga anakupiga madawa haya, anakuchoma choma, anakuweka kwenye blanketi. Kuna watu wana magonjwa ya kudumu wakiwa wanajua labda wamerogwa. Wito unawasumbua. We niulize mimi nilikuwa nateseka na macho.
Mimi nilikuwa na vidonda vya tumbo, nilikuwa sili maharage, sili dagaa, sinywi soda, sinywi nini, miguu inauma. Baada ya kuingia kwenye wito, mwambie jirani yako unateseka tu bure, kubali tu. Nabii mmoja akaniambia mimi nimeingia kwenye ndege. Akamwambia uliingiaje kwenye ndege? Yaani kila mwenye wito ana tukio la ajabu sana. Akasema nilipoingia kwenye ndege Yesu akaja kwenye ndege. Najua mtu akiambia Yesu alikuja, unaweza usielewe. Sema Yesu huyu tunayemjua aje kwako? Wewe kikaragosi namba 1 huko vijijini, Yesu akujie. Nataka nikwambie Yesu hata ukiwa kwenye pipa la damu anakuja. Kama hutaki kusikia, nenda ukamuulize Paulo ambaye ni Sauli, akiwa anaenda kuwaua watumishi wa Mungu, Yesu akamtokea muuaji. Wewe unataka Yesu akutokee ukiwa unafanya mazuri. Yesu akamtokea nabii mmoja akiwa na kimwanamke kimada chake wanafanya mambo yao. Yesu akaja akamwambia, wewe maliza kufanya hiyo mambo yako, mimi nakuhitaji tu. Hivi wewe fikiria, hawa watu wanafanya uzinzi, wako kwenye guest, wanazini. Yesu anawajilia bado wanafanya. Yule mtumishi anasema kile kimaraya kikakimbia, kikakimbia kwenye kile chumba, kikatimua mbio. Huyu akabaki anasema na kile kichupi chake, anasema, nisamehe Bwana, nisamehe. Huyu akamwambia sijaja kukuhukumu. Yesu haji kukuhukumu, anakuja akupeleke kwenye nafasi yako. Anasema inatosha kufanya uzinzi, inatosha kufanya ulevi, nataka unitumikie sasa. Sema amina kama uko hapa. Nani yuko tayari? Nani? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Yaani mtu asikudanganye. Yaani kuna makanisa mengi wamemmiliki mpaka Yesu. Yaani wanasemaga wao ndio Yesu wao. Hakuna. Ho, ukiwa mzinzi humu ndani usiingie, wewe ingia hivyo hivyo. Yesu alimtokea mtumishi mkubwa hapa duniani nchini Tanzania akiwa anazini na nani? Na mwanamke. Anakuambia toka hapo, sijawahi kumuona huyo maraya, sijawahi kumuona. Na mtafutaga. Ili nimwambie jamani asante, maana wewe ndio ulisababisha nikutane na nani? Na Yesu. Kama watu wa kushukuriwa ni wale watu waliokuwa wanaenda kuuawa na nani? Na Sauli. Hao ndio walisababisha Sauli akutane na nani? Kwa sababu pindi anaenda kuwaua, Yesu akamwambia wewe unaniudhi sana Paulo. Sauli akasema ndio Bwana. Wewe unakushai kutana na Yesu wewe? Hizo ndevu zako zote zinashuka. Unajiona wewe ni mbwa. Daudi mtumishi mmoja nabii wa Mungu asema nilipomuona yule malaika nguvu zangu zote zikaniisha. Hapo nimekupa jibu kwa nini mtumishi anakugusa tu na unaserebuka mpaka huko chini. Hiyo ni nguvu ndogo tu ya mtumishi. Sema ni nguvu ndogo. Hujakutana na malaika. We are protected by the power of angels. Tumelindwa na nguvu za malaika. Ukikutana yule malaika, nakwambia hapa utalia mpaka kesho wewe. Na kinachokuuliza ukijui. Haujawahi kuona hapa watu wanawaombea wanalia tu. Ukimuuliza unalia nini? Haelewi. Wewe kinachokuuliza nini? Sijui baba. Ila machozi yanatoka. Kinachomliza ni ile nguvu. Lile pendo la Mungu linaingia ndani. Linavunja vunja ile roho ya kiburi ile. Nataka nikwambie hivi. Wewe ushaikuwa mnyenyekevu lakini. That's why watu wana roho mbaya, hawajai kukutana na nani? Na sijui roho mbaya mnazitoa wapi? Wewe mama wewe. Roho mbaya umeitoa wapi? Ukikutana na Yesu mama Neema, utakuwa mpole. Nakwambia utakuwa unamwambia Bwana, Bwana asifiwe watumishi. Kiburi hicho ni kwa sababu hujakutana naye. Ukikutana naye akili yako inabadilika. Fahamu zinabadilika. Yule mtumishi akapigwa akiwa ameugua kwa mganga, amelala kwa mganga. Kuna watu wengine hapa mmelazwa mpaka kwa waganga. Mmelazwa siku 3 siku 4.
Nimelala kwa waganga. Natibiwa kwa mganga, anakugusagusa mpaka makalioni. Anakuchanja chale mpaka sijui wapi, mpaka chini ya ulimi. Unachanja chale. Hivyo akili, kumbe anamchanja chale mtumishi wa nani? Wa Mungu. Sema Yesu nisaidie. Anasema akiwa umelala kwa mganga, yule yule aliyemtokea mwanzo, yeye alikuwa hajui kama ni nani? Ni Yesu. Akamwambia nilikwambia uje huku nitumikie, kwa nini unanikatalia? Akamwambia sasa nifanye. Akasema wewe kubali tu. Huyo aliposema niko tayari kukutumikia, anasema ulipita upepo. Mganga akaona mtu ananyanyuka, anamwambia mimi nishapona. Umepona na nini? Akasema kuna mtu amekuja ameniponya. Mtu gani? Nani? Huyo akasema hey, achana na mimi bwana, mimi naondoka. Yaani saa ile alipona, saa ile ile Roho Mtakatifu akaingia, akakataa mpaka kwa mganga. Yule baba yangu nabii, hata ukikutana naye leo anakusimulia hilo tukio. Anakuambia nikiwa kwenye ndege, Roho Mtakatifu akashuka kwenye ile ndege, akasema nataka unitumikie. Siwezi kuacha kazi yangu ya walimu mkuu ili nikakutumikie. Sasa unajua tu watumishi wote ni njaa njaa tu, ni omba omba tu, wana maisha magumu tu. Sasa unataka mimi niache kazi, mimi ni mwalimu mkuu eti? Yenye mkiwa mnajua watumishi wote wana njaa. Who told you? Watu wamesoma. Mke wake alikuwa yuko pembeni, lakini haelewi kinachoendelea. Huyu yuko pale lakini amevamiwa. Mke wake hajui. Kilichokuwa kinaonekana ni ndege kupinduka, inataka kudondoka ndege. Mpaka wale marubani wasaidizi wanatoka nje wanasema, jamani, fungeni mikanda, hii ndege imepata hitilafu, inapaswa ianguke muda si mrefu, hivyo ombeni sala za mwisho. Kumbe kuna jamaa mle kwenye ndege amegoma kutumika. Huyu akamwambia mnakufa kama hauta. Wewe unawaua wenzio. Kuna mtu ananisikiliza? Naongea kwa kucheka, but inside of my heart nakwambia uhalisia. Yule akasema niko tayari. Uko tayari? Ile ndege ni kama ikapitwa na upepo, ikakaa sawa. Watu wakasema oh. Wanaona huyu jamaa analia, labda wanajua ameogopa nini? Kifo. Kumbe yeye alichokutana nacho ni kizito kuliko ndege kufanyaje. Hivi wewe unajua moto wa kimungu wewe hujakutana nao? Ndio maana kuwa watu hamjakutana na nguvu ya Mungu. Akatoka akafika Dar es Salaam, hali chakula. Mke wake anamwambia basi mbona hauli? Bado una hofu ya ndege? Anamwambia Watu wakafika nyumbani Gairo kule. Walipofika Gairo, mtu hali chakula, amani haipo. Akaenda ofisini. Mwezi ukapita. Yule jamaa aliyemkutana naye kwenye ndege akamjilia. Wewe nilikwambiaje? Uniambia niache kazi, lakini sasa watoto wangu wanasoma. Wako shule za private. Na wasomeshaje? Wakamwambia tumeshaelewana, huwezi kunipinga. Unajua nini kilitokea? Unajua nini kilitokea mwana wa Mungu? Anasema kuna nguvu ilimjilia, inafanya kumcontrol. Inasema chukua karatasi, chukua barua, andika kuanzia leo mimi fulani mimi fulani nimeacha nini. Lakini ile anaandika, yeye hajielewi, yani anaandika kile kitu kinamcontrol aandike. Akaandika, alafu ikamwambia peleka kwa mkurugenzi. Yeye kwenye gari lake akapeleka kwa mkurugenzi. Mkurugenzi anamwambia hivi, wewe una akili zinafanya kazi? Umeacha kazi kijana mdogo. Akapiga mkurugenzi, akapiga simu kwa baba yake, akamwambia mwanao amechanganyikiwa. Baba yake anasema amechanganyikiwa na nini? Ameacha kazi, ameandika barua ya kuacha. Huyo akapiga simu, wewe nani?
Akili zinafanya kazi. Akamwambia baba, mimi nimeamua. Ila kile kinachomwambia hivyo ni kiko wapi? Ndani. Kiwaka akaja mbio. Maana anajua mume wake ana madeni ya walimu. Nyumba yenyewe ana chumba vyumba viwili na sebule, yani chumba kimoja huku, chumba kimoja huku, katikati ndo nini? Sebule. Najua naona hiyo nyumba. Mke wake akamwambia, wewe mume wangu, amka kwenye usingizi wewe. Akamwambia mkurugenzi, akamwambia toka, tumetoka safari. Huyu akili yake haiko sawa, tumpeleke hospitalini. Peleka Mirembe, mtu yuko sawa. Peleka wapi, mtu yuko sawa. Akamwambia jamani, msihangaike, mimi niko sawa. Ndio akaenda nyumbani usiku wa manane akamwambia mke wangu, Yesu ameniambia ni mtumishi. Kama wewe ungekuwa wewe, ungemkatalia mume wako. Yesu, Yesu kitu gani? Huyu Yesu ndo amekwambia uache kazi. Mbona watu wengine wanatumika wakiwa na nini? Na kazi. You don't know. Mara ghafla mtu akafukuzwa kanisani KKT. Maana alianza kuombea. Yaani yeye Yesu akimwingia anaanza kuombea watu kanisani mle mle. Sasa unavuruga kanisa la KKT. Mchungaji akamwambia wewe na utumishi wako, mambo yako wewe hauko sawa wewe. Hebu nenda nyumbani. Kule kule nyumbani watu wakamfuata. Pale nyumbani watu wakajazana wapi? Nyumbani. Kazi hey, hey. Watu wakajazana wapi? Wanasema kwa mwalimu, kwa mwalimu. Sasa akawaambia watu hapa padogo, tuhamie sehemu nyingine. Alikuwa na kiwanja kake huko. Akamwambia mke wangu, kile kiwanja mimi nakifanya kuwa cha nani? Yaani Yesu akiingia ndani yako, nakwambia hata chakula utakuwa unasema Yesu. Ukienda kuoga unasema Yesu. Yaani wewe unaimbaga Yesu, Yesu, Yesu. Walipohamia kule porini watu wakajazana. Mke wake anaendelea na nini? Wote walikuwa walimu. Wote walikuwa walimu. Hawa wanisikilize. Hawa watu Mungu tu awasaidie. Mungu akusaidie wewe usiyenisikiliza, umelala tu. Fire. Mke wake akawa anaona haendi kanisani kwake. Yeye kazi yake anaenda wapi? AKT. Anasema mume wake amefanyaje? Kachanganyikiwa. Sasa mke wake alikuwa na shida. Shida ya kifua. Ambayo hiyo shida ilikuwa hata yani shuka si amejifunika leo, ukimfunika kesho ni halali usingizi. Mume wake ameomba maombi yote hajapona, lakini akiombea watu wengine wanapata watoto, wanafunguliwa, yani magonjwa mazito, hata waliolala waliozimia wanafanyaje? Ila mke wake haponi. Miaka ikaenda, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mke hajafanyaje? Amfati. Anamwambia mume wake amefanyaje? Amechanganyikiwa, kwa sababu hakuna mtumishi anaweza kuacha kazi. Yaani kwa sababu ya nini? Ndivyo watu wanavyowaambia. Mungu anaweza kuacha akakusababisha ukaacha vyote ukamfuata yeye. Yeye atajua unakulaje, unaishi. Watoto wakaachishwa shule. Angalia Mungu huyu. Mungu wa ajabu sana. Watoto wakafukuzwa shule, hakuna ada. Mwanaume yuko wapi? Akija nyumbani, kilichompeleka kanisani akielewi. Ni kama ameganda tu, haelewi elewi. Watoto wakahamia shule za private. Nini? Serikali. Wakatolewa kule wakahamishwa. Siku moja, sema siku moja, likamkuta yule mama. Akaamka yeye ndo analia. Mume wake anamuuliza, wewe unalia nini? Yule akamwambia mimi naona kufa. Akamwambia mke wangu nishakwambia uokoke. Nataka nikwambie hivi, unaweza ukawa na mwanaume ndani hawezi kuokoka na unalala naye kitanda hiki. Yaani mnalala pamoja, Mungu anamwacha, anaongea na wewe. Mpaka unajiuliza, huyu Mungu anayeongeaga na huyu kwenye kitanda kimoja, kwani aseme na mimi? Nataka nikwambie kuna umbali. Ndio mmelala pamoja, lakini kuna umbali mrefu Sana. Sijui kama ananielewa. Nani ananielewa hapa? Nani ananielewa? So yule mwanaume akasema uokoka, akasema mimi mambo ya wokovu wako bwana mimi sitaki. Lakini huku analia. Roho Mtakatifu akamwambia si nabii, yani ameitwa kinabii moja kwa moja. Mtu alikuwa ni mlevi, ni mlevi. Walimu wote wanajuaga yeye ndo mlevi. Kati ya walimu wote yeye ndo mlevi wa kwanza na kipikipiki chake. Ana kigari hicho kinatembea kinafanya kaka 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 kaka. Ndio anaanza nacho kwenye huduma. Si unajuaga walimu wanajitutumwaga, ananunua gari na ana nyumba. Ili aonekane shuleni ana nini? Ana gari. Ndio yule sasa, mwaya yule. Wewe mwaya kuitwa na Mungu na yeye ni shida. Mwanamke, Roho Mtakatifu akamwambia mwanaume, nahitaji mke wako aache kazi. Baba akasema sasa sitalala njaa. Maana nategemea mke wangu akifanya kazi ndio ananunua chakula wapi? Anambia sasa baba, hayo nahitaji wote mnitumikie. Akaenda akamwambia mke wake, mke wangu, nimesikia Roho ananiambia uache kazi. Akamwambia hayo, huo uchizi wako usinilete. Kuna mtu ananisikia hapa? Huo wewe wako usinilete. Roho Mtakatifu ananiambia. Akamwambia nitolee uchizi wako. Mwaka ukakata. Yule mwanamke akiwa shule, yeye mwenyewe ndo alitembelewa. Akiwa shuleni amelala hivi. Anasikia yule roho yule yule anamwambia, we mwanamke, nimeshakwambia uache kazi unitumikie we na mume wako. Anashtuka. Walimu madamu wake mwenzie kana, wewe umekuaje? Akatoka nje, tafuta simu. Halo. We nani? Baba nani? Nimeota ndoto. Ipi? Nimeota kuna mtu ananiambia niache kazi. Akamwambia, nimeshakwambia. Au wewe ndo unanijiria? Akamwambia sio mimi. Ni Yesu huyo mke wangu. Wito. Yaani iko hivi, ni hatari sana kwenda kuolewa na mwanaume mwenye wito na wewe usiwe na nini. Nakwambia hivi, unaweza kuwa kichaa ndani ya hiyo ndoa. Kwa sababu utakachokuwa unakizungumza yeye hakielewi. Haelewi hayo unayoyasema. Haelewi kabisa. Yeye anachokijua tu ni mlale kitandani, mzae watoto na ale. Hai. Ila ndani Yesu anakuambia kitu kingine. Yule mwanamke akakataa kabisa. Mtoto wake akapigwa. Na yeye amepigwa na mtoto akafanyaje? Nusura ya kufa. Mwanaume anamwambia huyu mtoto ili apone ni lazima wewe ukubali. Anamwambia bana, mimi siwezi kukubali. Sasa nikikubali atakayelisha watu, wewe mwenyewe umeshaacha kazi. Atakayelisha watoto ni nani? Akamwambia mke wangu, Yesu anajua. Mke wake akaamsha miguu. Akasema kama ndio hivyo basi ngoja nikubali. Akamgoza sala ya toba. Ndani ya miaka 6. Baada ya miaka 6 wakiwa wanatembea na kigari chao kwenda kutoa sadaka mahali, shetani akawajilia, akachukua kakale kagari akakabinua hivi. Wewe kakae. Toka. Akakabinua kale kagari. Baada ya kukabinua, wale watu wakatoka ni wazima. Kale kagari kamekunjika hivi, ka ST kale. Ni ka ST kale kadogo hivi. Kanalingana na pipa la maji kale. Mimi siwezi kukanunua kale. Kadogo hivi. Hey, kiwa kanamwambia akamwambia tuna Yesu. Najua ndo wito naanza anza. Yaani nyie mnajivuniaga Yesu tu kila siku. Huyu akasema huyu Yesu ndo ametuokoa. Huyu akasema ndio. Ni Yesu yeye. Kufika pale wanapoenda kutoa sadaka, yule mtu akawaambia, ninyi wito wenu ni mkubwa sana. Kwa sababu Naona mmenusurika. Hawajamwambia kwa sababu hicho kigari wamekiacha huko. Wameenda na daradara. Hawajasema chochote, yeye anawaambia ninyi huduma yenu ni kubwa. Sasa ukienda kwenye ile huduma ndio kubwa kwenye ule mkoa. Mwanamke anamtumikia Mungu. Sasa ukikuta mwanamke anahubiri Injili, sio yeye aliyekuwa anakataa. Iko hivi, hata kama uko kwenye wakati mgumu. Unanisikiliza we mama? Unanisikiliza lakini? Kabisa. Inawezekana unapita hizi pombe unazokunywa hizi, haujamuuliza Mungu, kwa nini napita haya? Mimi napaswa niwe wapi? Sababu mpaka dawa umekunywa zote. Msaada uliowasaidia wengine wewe umeupata huo na hujapata msaada. Kumbe ni wito uko ndani. Si mnanielewa? Baada ya kuwa mtumishi sasa, na baba amekubali baada ya kuona matokeo. Maana alikuwa amemtenga, amemwambia kwambie zia leo wewe sio nani? Sijakusomesha uache kazi. Kwanza leo wewe sio mtoto wangu. Unakataliwa mpaka na wazazi. Baada ya mzazi kuona maendeleo, huyu anafanya hiki, akasema mwanangu uko vizuri. Huenda kweli Mungu amekuita. Yaani hapa wewe hapo ulipo hapa. Hapo ulipo una wito hapa.
Amen.
Una nini? Una wito ulionao. Ila Mungu hajajifunua kwako kwa sababu kuna vitu vinakuzuia.
Amen.
Wengi sana wito wenu hauendi au hauonekani kwa sababu mna mambo mmeyaweka mbele na yamewazuilia. Wengine wamezuiliwa na ndoa. Unaolewa na mwanaume kikaragosi, wote mnakuwa vikaragosi. Na ulikuwa na kazi yake anakuambia uache kazi. Sasa sijui umle, sijui ule mikono yake, mimi sijui. Wewe ndo unajua utakula nini. Kila mmoja na wito wake. Angalia. Kwa nini ulipozaa mtoto alikuwa anapitia mateso? Toka amezaliwa ni mateso tu. Shida ni nini? Nakumbuka ulikuwepo nabii yule wa Arusha alikuwa anatusimulia kwa nini yeye alijiita nabii paroko muonaji. Yaani mimi hata siwezi kujiita nabii paroko muonaji. Yaani yule mtumishi, ngoja nifundishe hiki. Atakuwa anasikia leo, ngoja tu nimuongelee kidogo. Anajiita nabii paroko muonaji. Nabii, rudia tena, nabii paroko muonaji. Nikamuuliza hiyo majina ulitunga mwenyewe au ni Roho wa Bwana alikuita? Akaniambia yana historia. Alinipa historia hiyo, ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Ni historia ya kifamilia. Baada ya kugundua yeye ni mtumishi, wakampa story ya huko nyumbani. Nini kilikuwepo? Nini kilikuwa kinafanyika? Wengine hapa mmekataliwa kwenu. Ukijua umekataliwa, kumbe Mungu anataka usogee karibu. Mateso mengine yakupeleki mbali na Mungu. Unanisikiliza? Mateso mengine yanalenga kukuvuta karibu, ya kuweka karibu na nani? Jamani, wangapi alimuona babangu amekuja kanisani? Aliwaambiaje? Kwamba wito ulianza akiwa nani? Nenda ukamuulize pindi huyo kijana wake anataka kuwa mtumishi, ulimwambiaje? Alinitukana matusi yote. Akasema hakuna mchungaji hapo. Tena anatangaza na kijijini. Mchungaji, mchungaji nini bwana? Hakuna kitu hapo. Mwenyewe anakuja kanisani, alipoona ile kazi ya Mungu, akasema wito ulianza akiwa nani? Saa nyingine wito wa mtu hausapoti kwa sababu haujazaa matunda. Yaani wewe umewaka na kukatalia kwamba huna wito kwa sababu hakuna matunda anayeyaona. Aya. Wito wako uzae matunda. Hakuna faida kubwa, hakuna biashara yenye faida kubwa hapa duniani kama faida ya wito wa kimungu. Haya. Iwe ni uimbaji, iwe ni walimu, Iwe ni kuna wachekeshaji wanazunguka kwenye makanisa ya huko, wale wanachekesha, hata kama hujui Kiingereza ushacheka tayari. Ibada ikiisha wanawaita, njoo mtuchekeshe bwana. Wanasimama pale madhabahu. Ni watumishi tu wako kanisani, ila wana huduma ya nini? Ya kihuduma ya kimungu ya kumchekesha. Unajua kumchekesha mtu sio rahisi. Na wewe ulivyokuwa na matatizo mengi, mandazi hayatoki, chapati hazitoki, ucheke inatoka wapi? Mpaka hiyo ukuta ya matatizo ivunjike, itafutwe ya kucheka. Ah, sio leo. Sababu hiyo matatizo yamejenga ukuta kuanzia kwa mbeche mpaka hapa. Mpaka hizo kuta zivunjike, tutafute ile nguvu ya kucheka hiyo. Wale wanavunja ile ukuta ndani ya sekunde hii, ushacheka. Wengi wanadharau sana wito. Nani anaweza kutuchekesha hapa ndani ya dakika moja? Ya ndoa yenyewe hauna. Chacha ni wa kwako. John wa kwako. Sadiki na yeye. Yaani wewe kila mmoja naye muone unaona ni sahihi kukufanyaje? Kukuoa. Kataa kwa jina la Yesu. Adui anakuhamisha hata swala la ndoa. Ukimuona mtu tu, hata ni mwanaume, unajua huyu ndo mume. Kama una neema ya nini? Unamwangalia toka leo mpaka hapo. Mtumishi umepigaje? Unamuona. Hujamuona kwa sababu hujui hiyo neema. Unanisikia? Wewe unajua watoto wako wana wito gani? Mnawasomesha tu. Ukiwa mtoto akiwa anacheza hapa, unagundua huyu mtoto yuko na hobi gani? Huyu mtu ana kitu gani? Akiwa anacheza vile vitu, ndipo adui huwa anaiba karama za watoto. Baadaye anamchanganya. Akishafika umri ulionao huu umri wa matatizo haya kila siku, umejua zuri na nini? Yaani unajuaga watoto kwa nini ukimpiga anasahau? Ni kwa sababu ajui zuri na ajali. Ila wewe niwaombee watu wanne watano washinde kwenye hiyo hali. Katibu, wito ukiwa mkuu ndani yako ndio majaribu makubwa unayokutana nayo. Ndio maana nasema hata nadhiri yako usiondoe. Maana yake kuiondoa, it means kuipuuzia. Unapoipuuzia nadhiri, umejipuuzia mwenyewe. Nataka nikwambie, hakuna binadamu yoyote kanisani ambaye ameitwa na Mungu, utakapoweka nadhiri akufate nyumbani akwambie uliweka nadhiri mbele za nani. Kwanza hata ukikutana na mimi njiani usiniambie kuna kitu nilikiahidi pale kanisani, tutagombana. Kwa sababu hujaniahidi mimi, umemwahidi nani? Baba yako. Matoleo yako ni sawa na mtu akwambie chukua hii shilingi 100 peleka njia panda, atakayeiokota atabeba tatizo lako. Hii ndivyo ilivyo. Mtu anapochukua sadaka akaipeleka wapi? It means amebeba shida zake zote kuziweka wapi? So unaposema mimi bwana, mimi sitoi sadaka, baki na shida zako. Maana ya sadaka ni to carry your problem to your God. Beba tatizo lako, peleka wapi? Madhabahu. Wangapi wanaelewa ninachokiongea? Usiende kutoa sadaka kwa sababu nabii amekwambia. We bakigi tu hivyo. We mimi nakuruhusu, we njoo tu hata madhabahuni bila nini? Njoo tu nitakuombea. Ila Sikwambii chochote. Mimi hata tukitembea wote, sitakwambia. Nitakuja kukumbusha tu kidogo. Ufanye hivi. Fanya hivi. Kwa sababu hata mimi nilipo hapa ni kwa sababu ya nini? Ya sadaka. Mwambie tena yako sadaka ni ya muhimu sana. Mwambie tena.
Yeyote unayesikia, yeyote anayesukumwa kutoa nini? Ni Mungu tu anamuongoza. Ni Mungu tu. Ni Mungu tu. Wanaoongozwa na Roho, unasikia ndani Mungu ananiambia hivi na hivi na hivi. Ujue kwa hapo unaweza kumshinda ibilisi kwa namna ya ajabu sana. Sababu shetani anashindana na mawazo ya mtu na akili ya mtu. Let's say, mama, kinachoteseka ndani yako sio mwili. Kinachoteseka ndani yako ni roho. In the soul. Hiyo hiyo roho inakuambia kamtolee Mungu nini? Inakuambia hivi, wewe si unaweza kununua ile speaker? Unabishana nayo, hapana bwana, sina hela bwana. Wewe unaweza kununua speaker. Mimi. Unaweza. Alafu inakuja roho ya wepesi. Unaenda mwenyewe. Hata kama unaumia ndani kununua nini? Ila kuna roho inafurahi kununua nini? Ya kupeleka wapi? Unaileta unasema, Baba, mtumishi wa Mungu, Mungu aliniambia. Aliniambia ninunue speaker. Leo nimefanya. Niombe. Yaani mtumishi waga hana maneno mengi katika hilo. Anaweza kuambia Mungu na kubariki. Angalia. Hebu rudi. Siku Ana anapaswa kuomba mtoto. Listen. Takulala. Leo ulali mpaka saa 12. Siku Ana anaomba mtoto. Mume wake aligundua jambo moja tu la kumpatia Ana mtoto ni sadaka. Akawa anampatia sadaka mara ngapi? Mara mbili ya sadaka ya Penina. It means kama Penina alikuwa anapewa 20,000, Ana anapewa shilingi ngapi? 40,000. Anaenda nayo. It means anaidouble ile sadaka. Kila siku ana double ile sadaka. Sacrifice. Sema sacrifice. Sema tena. Sema tena. Sadaka ni hivi. Unajua wengine hawajui sadaka. Hawajui sadaka, that's why unalala. Mimi nataka kufanikiwa, eh? So namtoa huyu kuwa nini? Uko tayari? Eh? Sadaka imekataa. Ndio zinavyokataaga hivi. Umegoma. Na kutoa sadaka huko mbele ya Mungu. That's why hata nguvu za mafilimason ili wafanikiwe lazima wafanye kitu kinachoitwa nini? Watu wengi wamekutana na injili za kijinga za kuambia, yani hizi injili zimekuletwa na wazungu. Zimeletwa na wazungu huku wakikwambia hakuna cha sadaka, wakikupa vitu. Wanakupa vitu, wana correct, wanakusanya zile baraka zenu. Wanakupa cheni unachekelea, wanakupa madaftari, wananunulia mtoto daftari unachekelea. Wakati wewe mwenyewe una uwezo wa kumnunulia daftari mtoto. Sasa ili wakutengenezee mazingira ya hivi, ushaikutana mtu ambaye usikilizi wewe, ambaye yule mtu maisha yake yote anaona yeye hawezi, ni kupewa, ni kupewa. Hata ukimpa biashara hawezi kuifanya. Yeye anataka apewe tu. Mimi bado sijazoea, mimi nimezoea yani mtu tu anifikie, yani mimi mtu yani nini afanye nini? Yani tu mimi afanye tu, yani mimi wewe akili huna. You need to do for yourself. Maana ya kutoa sadaka ni kumwambia Mungu naweza kujisimamia, kupambana. Halo? Oh baba, mimi sina. Ndio hauna. Mwambie jirani hauna kabisa. Ila Mungu anachokihitaji ni kutengeneza roho ya kuwa nacho. Usifikiri ni maombi tu.
Yanatosha. Lazima ujifunze kufanya ibada wewe. Sawa, kinachokutesa ni nini? Ni miungu. Wewe unapaswa ufanye nini? Ibada ya nini? Ya matoleo. Yaani mtu siku ni wachache sana wanaojitambua huku ndani. Sema mimi matoleo yangu yatakuwa yanaongezeka kila Jumapili. Ni wachache sana. Maana ya kutengeneza hiyo unajua? It means unamwambia Mungu ninachokihitaji ni kuongezeka day and night, day to day. Matoleo yako yanamuonyesha Mungu namna ulivyofanikiwa. Yanamwambia kumbe huyo amefanikiwa. Matoleo yako yatashusha kufanikiwa kwako. Haleluya. Nani yuko hapa? Baba, unajua mwanangu ameteseka sana miaka mingi. Wewe hujawahi kufanya nini? Ibada. Mwanangu afaulu, mwanangu ameferi, mwanangu. Who told you? Mungu anasababisha watu kuferi? Mungu hajawahi kusababisha watu kuferi. Anayeleta kuferi kwa watu ni nguvu za giza zilizokunyima ufahamu wa kumfanyia Mungu nini? Ibada. Unamdharau Mungu wako. We, unanielewa? Ha? Umeshanielewa? Usimdharau nani? Unaposhindwa kutoa sacrifice, sema sacrifice. Yaani sadaka nyingi zinazotolewa, mnatoa sadaka za hiari. Wakuletee mti. Mnatoa? Sema tena. Yaani sadaka ya hiari ni unavyotaka wewe. Iwe 100, 200, 300, 1000, 10,000, 20,000, unavyotaka. Haufanyi sadaka. Sadaka ni kile kinachoweza kukugharimu wewe. Hauna, lakini unalazimika kutoa hata kile cha mwisho ulicho nacho. Ndiyo maana Yesu alipokagua wale waliokuwa wanatoa sadaka, akamwambia wale watu, huyu bibi, huyu mama ametoa kilicho kikubwa kuliko yeyote hapa. Ametoa senti ngapi? Ha? Senti moja. Ikafanyika baraka kwenye maisha yake kwa sababu ndicho alichokuwa nacho. Mimi siongelei kwamba unatoa sadaka ndogo. Hapana. Yamkini ndivyo ulivyo, ndio senti yako ya mwisho, si ndio? Wangapi wanasema ndio senti zao za mwisho? Umeona? Na anasema yani mimi sadaka natoaga ndio ya kwangu ya mwisho. Ndio naishiaga hapo. Mimi kipato changu ni shilingi ngapi? Okay, tusiongelee pesa. Basi unafuga. Mimi kuku wangu ni huu. Sadaka itakufanya uende mbali. Sadaka itakufanya kutengeneza wito.